Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ya bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, akiweza kulitafuta kombe lingine la tano, pia kwenye kombe la FA akiweza kuchukua mara mbili. Unazungumzia pia kombe la Mapinduzi, yeye ndio mmiliki sasa hivi halali kabisa. Pia kombe la shirikisho ambako anasubiri ratiba kuweza kufikia tarehe rasmi ya kuweza kucheza michuano hiyo, akiwa ni bingwa pekee kutoka Tanzania ambaye anawakilisha nchi kwenye mashindano hayo ya kimataifa. Sasa unafahamu pia kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Wekundu wa Msimbazi wanajikokota kuweza kulitafuta kombe lingine la tano. Wamekuwa wakiachwa pointi kadhaa na klabu ya Yanga. Hapo nazungumzia bingwa ambaye anaongoza sasa hivi, naye pia akilitafuta kombe ambalo alilikosa misimu minne. Unakumbuka kulikuwa kuna idadi ya pointi 10, lakini sasa hivi zimebakia pointi 5 tu baada ya Yanga jana kuweza kutoa sare. Leo hii Wekundu wa Msimbazi akiweza kuondoka na ushindi kwenye mchezo. Sasa Bwana Haji Sunday Manara ameweza kufunguka baada ya dakika 90 za mchezo huo na kuweza kutizama kile ambacho alichokiona yeye kwenye mchezo huo kati ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Mbeya Kwanza kutoka kule Mbeya. Kwa hiyo ananukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara. Anasema kwamba nimetizama mpira, nimeona mchezo ambavyo ulivyokuwa, ila ukweli ambao nimeweza kuona ni kwamba Mbeya City, Mbeya Kwanza walikuwa vizuri kwenye kikosi chao, wameweza kupambana dakika zote 70 bila kuweza kuruhusu kuweza kufungwa, lakini baadhi ya makosa ambayo wameweza kuwakabili yameweza kusababisha kuweza kufungwa goli hilo. Haimaanishi Mbeya Kwanza wamecheza vibaya, ila Makolo wameweza kupata nafasi na akaweza kuitumia, ila ukweli tuzungumze, ubaki vile vile kwenye ubingwa, hilo swala walisahau kwa sababu nafasi yetu bado iko pale pale. Haimaanishi kupata draw kwenye mchezo wa jana ni kwamba tumeweza kupoteza nafasi ya kuweza kutoa ama kuweza kulikimbilia kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukweli ni kwamba ubingwa kupata wasahau, ila ushindi hilo ni jambo lao ambalo wamekuwa wakiweza kulipambania kuweza kuhakikisha wanaweza kushinda, kwa sababu ushindi wao toka michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara hawajaweza kushinda mchezo hata mmoja. Michezo miwili wamefungwa na mwingine wameweza kudraw, lakini hii leo hii itakuwa ni furaha kwao. Kwa hiyo nawaambia tu ukweli ni kwamba ubingwa wa Ligi Kuu ndio wasahau, lakini kwenye idadi ya magoli basi waendelee kuweza kuyatafuta, lakini ubingwa safari hii anachukua Yanga kwa kishindo cha kutosha. Kwa hiyo Yanga msimu huu ndio baba lao. Unaona bana, hicho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.